Gazeti la Majira kuna habari zimeandikwa hapa, na habari kubwa kabisa iliyopewa uzito kwenye gazeti la Majira imeandika Dr. Samia anika miradi itakayoing'arisha Kagera, akishinda yajayo Kagera yanapendeza, Kagera yanapendeza, uwanja wa ndege Misenyi kujengwa, lakini pia ujenzi wa VETA, mikopo vizimba samaki kumwagwa na mengine rukuki. Yani mambo ni mengi na mengine rukuki. Sasa mheshimiwa mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Samia Suluhu Hassan, hebu ziseme mwenyewe hizo ahadi ukiwa huko Kagera zikoje?
Ndugu zangu wa Kagera, tumetekeleza ahadi yetu ya kufikisha umeme kila kwenye vijiji, na kuelekea 2030 tunakwenda kumaliza vitongoji vyote. Tunataka umeme uwe wa kutosha kwa ajili ya kutekeleza mpango wa uanzishaji wa kongani za viwanda na matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kwenye sekta ya maji amesema vizuri sana Mheshimiwa Waziri hapa kwamba tunakwenda kumaliza. Tunataka kila Mtanzania awe karibu na maji safi na salama, tunakwenda kumaliza. Tumefanya jitihada kubwa pia katika sekta za uzalishaji na biashara. Kwenye kilimo tumejipanga vyema kufanya kilimo biashara na kuifanya sekta ya kilimo ikue kwa 10% itakapofika 2030 kutoka 6% point kidogo ya sasa hivi.
Naam, huyo ni mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Samia Suluhu Hassan. Kwa undani wa taarifa hiyo kwenye gazeti la Majira utaikuta kwenye ukurasa wa 4, imepewa uzito kwa undani kabisa. Lakini pia habari nyingine kwenye gazeti la Majira imeandika Raila Nairobi yasimama, mwili wa Raila Odinga ukiwasili. Ukurasa wa 4 kuna undani wa taarifa hiyo, na tumeona baadhi ya watu kuhatarisha afya zao kwa sababu ya ule msongamano wa watu. Lakini pia habari nyingine iliyopewa uzito kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, imeandika WB kuiwezesha Tanzania kitovu cha uzalishaji nishati. Ukurasa wa 3 kuna undani wa taarifa hiyo. Lakini taarifa nyingine kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, imeandika serikali yaahidi wawekezaji sheria rafiki. Kwa hiyo kama na wewe ni Mtanzania unahitaji kuwekeza, kuna sheria rafiki kwa ajili yako zinakuja kwa mujibu wa gazeti la Majira. Ukurasa wa 3 kuna undani wa taarifa hiyo. Habari nyingine imeandika Dr. Mpango aagiza utunzaji mazingira kupewa kipaumbele. Tunza mazingira ya kutunze Mtanzania. Ukurasa wa 3 kuna undani wa taarifa hiyo. Na habari ya mwisho kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, imeandika JWTZ yaridhishwa na hali ya usalama nchini. Hii ikoje? Ni kwa sababu jeshi la ulinzi na la wananchi wa Tanzania, yani JWTZ, limewataka Watanzania pia kupuuza machapisho yanayosambazwa mitandaoni yakilihusisha jeshi hilo na masuala ya kisiasa. Lakini pia likisisitiza kuwa taarifa rasmi kuhusu JWTZ hutolewa na makao makuu kwa utaratibu maalum na mawasiliano. Lakini pia kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano wa JWTZ, namzungumzia Kanali Bernard Mlunga, amebainisha hayo Alhamisi Oktoba 16 mwaka 2025 kupitia taarifa ya jeshi hilo kwa vyombo vya habari na kusisitiza kuwa jeshi hilo linaendelea na kufuatilia kwa karibu hali ya usalama kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 28 na 29 mwaka 2025. Na hapa watu walikuwa wanajiuliza 28, 29 kuna Tanzania bara na Tanzania visiwani. Huku Tanzania bara ni tarehe 29, wakati Tanzania visiwani ni tarehe 28, huku ikiridhishwa na utulivu uliopo nchini. Nchi ina utulivu. Sasa mimi nisongee sana, Kamanda Kanali Bernard Mlunga, tujuze mwenyewe nchi ikoje, hali ya usalama imekaaje?
Wa Tanzania. Naitwa Kanali Bernard Masala Mlunga, kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania lina utaarifu umma wa Watanzania kuwa linaendelea kufuatilia kwa karibu na kutathmini hali ya ulinzi na usalama nchini katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajia kufanyika tarehe 28 na tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka 2025.
Kama ilivyotangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi nchini na Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Kwa ujumla, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linaridhishwa na hali ya usalama iliyopo nchini katika kipindi hiki ambacho vyama vya siasa vinaendesha kampeni zao kwa kuzingatia matakwa ya kisheria, kuheshimiana na kuvumiliana kunakooneshwa kupitia kwa wagombea wao wa ngazi za uraisi, ubunge na udiwani. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linaviomba vyama vya siasa kuendeleza hali ya amani na utulivu wakati wote wa kampeni, kupiga kura na baada ya kupiga kura. Katika hatua nyingine, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linalipongeza Jeshi la Polisi na vyombo vingine vya usalama kwa jinsi vinavyoendelea kusimamia hali ya usalama katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu. Aidha, jeshi linawapongeza wananchi kwa kuendelea kutumia haki yao ya msingi ya kushiriki kwa amani na utulivu katika kusikiliza sera za vyama mbalimbali kupitia mikutano ya hadhara inayoendelea kufanywa na vyama vinavyoshiriki uchaguzi mkuu kwa ngazi mbalimbali ili kuwachagua viongozi watakaowaletea maendeleo. Pamoja na hali ya amani na utulivu iliyopo, bado kumeendelea kujitokeza baadhi ya watu wanaojiita wanaharakati kutoka ndani na nje ya nchi kutumia mitandao ya kijamii kupotosha umma kwa kuweka maudhui yenye kuleta uchochezi kwa kulihusisha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na siasa ili kutimiza azma yao ya uvunjifu wa amani. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linaomba umma wa Tanzania kupuuza machapisho au taarifa ambazo zimekuwa zikionekana kwenye mitandao ya kijamii. Wananchi wanakumbushwa kuwa taarifa zote zinazolihusu Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania zitatolewa na makao makuu ya jeshi kwa utaratibu rasmi na mawasiliano ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na umma. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania likiwa sehemu ya vyombo vya ulinzi na usalama vyenye dhamana ya ulinzi nchini, napenda kuhakikishia Watanzania wote hali ya amani, usalama na utulivu katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi mkuu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Naam, huyo ni Kanali Bernard Mlunga. Kama ulivyomsikia ni yeye ni kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano wa JWTZ. Kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura ili kufanya mabadiliko ya taifa lako. Kwa mabadiliko tunayohitaji ni kupitia kadi yako ya mpiga kura siku ya Oktoba 29. Jitokeze, nenda kapiga kura na mambo yawe vizuri zaidi.